E bwana, mambo vipi? Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi ni Power Nyalusi. Naomba nikuonyeshe application ambayo inaitwa Disk Analysis. Application hii ina kazi moja tu ya kukuonyesha partition ya jinsi memory card yako au internal storage yako ilivyotumika. Kwa nini nakwambia utumie application hii? Kwa sababu faida zake ni international. Hapa ni Tanzanian Fundi, tafadhali tazama video hii hadi mwisho ili usikose chochote. Usisahau kusubscribe. So ukiifungua hii application, mimi sita kuacha uhangaike, nimeacha linki kwenye description ya hii video. Ukifungua hiyo linki moja kwa moja unakutana na hii application, then ukisha download ukaiweka, fuata maelezo yafuatayo. Okay, hii application itakuonyesha wewe memory card yako au internal storage yako imejaa vitu gani. Na kwa nini uitumie application? Itakusaidia kwa sababu kuna mafaili mengi ambayo hayana kazi, yapo tu kwenye memory card au kwenye internal storage. Na pia vile vile kuna mafaili ambayo ni makubwa, hayafai kukaa kwenye simu yako, inafanya simu yako iwe nzito. Application hii itakudadavulia moja kwa moja. So tuanze hapa mwanzoni. Ukishaifungua hii application kwa mara ya kwanza, itakupa tu zile permissions kwamba ukubali isome memory, utaikubalia. Baada ya hapo utafika kwenye hii screen. Hii screen ina kila uchawi. Wacha nikwambie, hapa pameandikwa internal storage. Ukiclick hapa utaenda kwenye internal storage. Hapa pameandikwa SD card. Ukiclick hapo unakutana na SD card. So ukifungua internal storage utakutana na mafaili ambayo yapo ndani ya hii hapa application, no, ndani ya simu yako. So mafaili haya yamepangwa kulingana na ukubwa. Ukubwa kubwa kabisa ipo hapa juu. So kama unataka ufute faili ambayo ni kubwa ili device yako iwe na storage kubwa zaidi, cha kufanya ni kuclick tu hapa then na kuclick delete. Kwa mfano mimi nimeona hii hapa video kwamba ni kubwa, nataka niangalie ni video gani. Kama video ambayo siitaki na delete. So kwanza na click, nikisha click video hii hapa na open file, then natazama ni video gani na play kama ifuatavyo. Start over. Yo, hii ni video ambayo mimi nilitengeneza kitambo na nikairekodi, kumbe imekuja kuwa video kubwa kwenye simu yangu. So nikitaka kuidelete au niifute kabisa, narudi zangu kwenye application then na click haka kadoti huku kwenye hii kona. Ni click hichi kidoti, kinakuja hapa chini kitu kimeandikwa delete. So kama nataka kuidelete hii video, hapa chini ndio panahusika. Sasa sikushauri delete video ambayo unaipenda, mimi nitaidelete. Nitataka kuidelete, nitagusa hapa chini kama ifuatavyo. Lakini wewe kama unaipenda usidelete, so mimi na delete kama hivi. So nikija hapa nikirudi nyuma nitaona storage imeongezeka, imekuwa kubwa kama ifuatavyo. This is it. Application hii pia itakusaidia wewe kupunguza vitu ambavyo vimejaa kwenye memory card. Process ni zile zile, fungua memory card, utaona kitu kikubwa kuliko vyote, utadelete mapema zaidi. Hii application inapatikana Play Store, lakini mimi kwa kuwa nakupenda wewe mtazamaji wangu, hapo chini pana description, utaidownload moja kwa moja pasipo kuhangaika. Hapa ni Tanzanian Fundi, mimi naitwa Power Nyalusi. Tafadhali usisahau kusubscribe, comment, like na kushare. Power Nyalusi, bye bye.